Because system zote za government zitakuwa directed kwako. DCI wote, intelligence wote, kila kitu, polisi, everything inakuwa directed. Wewe utashinda watu kweli wewe? Unafinywa hata yeye akiwa State House, hata yeye atakuja. Ataambiwa tu kazi hiyo tumemaliza. Huwezi hata uende ujifiche mto gani, wewe huwezi listen to me, huwezi hepa serikali wewe. Huwezi hata uende mto gani ile ya Risavi watakupata. Watakupata, they'll get to you. Now the king is set to kill David. Ametoa mashinari wake wote. Anasema huyo mtu ambaye anataka kuchukua kiti yangu lazima akufe. Huyo mtu lazima uawe. Anamtafuta Daudi at all cost. Maandiko inasema ya kwamba Daudi naye ni mtu ambaye amebebwa na favor ya Mungu, amebebwa na kibali cha Mungu, akatoroka anaenda kujificha kwa sababu anahofia maisha yake, kwa sababu anaweza kuuliwa anytime. Huyu mtu ninaona ametoroka nyumbani, hawezi hata akakaa ndani ya nyumba, hawezi akaishi na familia yake kwa sababu mambo yamechemka, mambo yameharibika, anatafutwa kona zote, watu wanatumwa. Sauli ametoka, anataka kumuua. Maandiko inasema hivi, akaenda msituni, akawa anaishi kwenye mapango. Mwanaume ambaye ametiwa mafuta na Mungu, mwanaume ambaye ameitwa na amechaguliwa na Mungu kuwa king, lakini huyu mtu amekataa, ameogopa hata kuishi ndani ya nyumba, anaishi msituni na pia kwenye mapango. Nataka niongee na watu watakaoenda mbali katika safari ya maisha. Naongea na watu ambao wako na destiny kubwa. Naongea na watu ambao Mungu amewaandikia mambo mazito mazito katika majina yao. Nimekuja nikwambie mtu wa Mungu, kunazo vita vikubwa ambazo lazima utapigana ili ukaweze kufika mahali Mungu amekuandalia, mahali Mungu amekuandikia. Si mahali kunaendangwa na watu wa roho kidogo, si mahali watu wanaendanga walio na karoho kaliko na shimo, watu ambao wako na karoho kadogo, watu ambao ni wakushtuliwa wanakimbia. Kunazo vita ambazo lazima utapigana, kunazo vita ambavyo lazima utastahimili ili ambapo ukaweze kufika katika ile hatima yako. Daudi anafanya vita, anaishi katika mapango. Huyu mtu amehofia, anashindwa ni lini nitapatikana ama watanipata. Ninaongea na watu wanaoishi na hofu. The favor of God, when it is upon your life, your enemy will never get you. Nisikilize mtu wa Mungu, vita zinaweza kuwa ni kali, na kweli vita inaenda kuinuka kali, but when the favor of God is upon you, do not fear, do not be afraid. They will never get you. Watakuinukia kukufata, watakuinukia kukupiga vita, watakuinukia kukutafuta kona zote, lakini hawatakupata. Hakuna kitu kizuri kama kutembea na Mungu. Wakati unatembea na Mungu katika maisha, wachawi wanaweza kutana, wachawi wa area yenu wote waamue kwamba fulani lazima tumtoe, ana frustrate kazi yetu sana. Madhabahu ya kwenu inaweza kuwa ni maovu zaidi, yanaweza kuwa yako directed kwako, lakini unapokuwa mtu unayetembea na Mungu, unapokuwa mtu ambaye ndani yako umebeba Mungu, hizo vita zote watakaa chini wakutane na wazielekeze kwako kukumaliza. But hear what the Lord says, they will never prevail. Unaweza ukasukwasukwa, unaweza ukateswa, unaweza ukasumbuliwa, vitu zinaweza zikawa ngumu, lakini hawatakuua. You will never die. I say you will never die. I say you will never die. Tell your neighbor you will not die. Unaweza sukumiwa magonjwa ambayo hata daktari ataangalia aone hii sijawahi kuona. There is a lady tulikuwa tunaombea before tuteremke huku chini, tulikuwa bado tuko kule Rwanda.
Najua kuna watu wako na ugonjwa ingine hata huwezi kuambia mtu. I remember that lady very well. Huyo dada alishikwa na ugonjwa ambayo hata hospitali yenye alikuwa anapelekwa, daktari wanaangalia, wanashtuka kwanza kwa sababu hawajawahi ona hiyo. Sasa kama hajawahi kuona inamaanisha hata hakuisomea. Kwa sababu angekuwa ameisomea inamaanisha ameiona. Lakini they have never seen that. They have never seen that. Hata ni ugonjwa yenye siwezi sema kwa madhabahu hapa, kwa sababu ni aibu. Kuna watu wanaugua ugonjwa wa aibu. Kuna watu wako na hali za aibu, hali ambayo hata daktari akiangalia anashtuka, hali ambayo hata ukitaka mtu akusaidia hawezi kusaidia kwa sababu haelewi hiyo msaada itakuja namna gani, atafanya aje ndio akusaidie. Nisikize mtu wa Mungu, if you are carrying God, wanaweza wakakutesa kweli, wanaweza wakakusukasuka, hali ya uchumi hata inaweza kuwa ngumu, unaweza ukalia, unaweza ukasumbuka, but believe me in the name of Jesus, they will never kill you. They will never destroy you, because the seed of God cannot be destroyed. Nasema mbegu ya Mungu haiharibikangi na haiwezi ikakufa. Hata kama itanyimwa maji, inabaki kwa udongo ikiwa hai, inabaki kwa mchanga ikiwa hai. Wakati harufu ya maji itanuka tu, hiyo mbegu hata kama utadhani ilikufa, utaona ikichipuka na kuanza kumea. Nimetumwa nikutangazie unayenisikiliza, wewe ni mbegu ya Mungu na hawatakumaliza. You will not be destroyed. Lia kwa heshima, lia kwa amani, cry with honor, knowing that you are not alone in that situation. In the midst of the crisis, God is with you. In the midst of the storm, God is with you. In the midst of the pain, God is with you. You are not alone and you will never be alone. Kama tungekuwa peke yetu, wengine hata hatungekuweko leo, tungekuwa tuliisha kitambo, kwa sababu kuna wengine walituangalia wakasema hata hatutafika mahali, hatutaenda mbali, lakini kwa sababu katikati ya moto kunaye mtu wa nne. Nisikilize mtu wa Mungu, anasema Bwana, katika huo moto kunaye mtu wa nne, anakuja kukutunza, anakuja kukuhifadhi, anakuja kukuweka salama. Huo moto uliowashwa kwa maisha yako hautakuteketeza, ninasema hautakumaliza. Keep going. Daudi akiwa pale amevunjika moyo, akiwa pale amejihurumia, akiwa pale amechoka, akiwa pale anaona ya kwamba mimi dunia imeniwacha, mimi dunia imenigeuka, mimi sina rafiki, mimi sina mtu wa kusimama na mimi. Inawezekana kuna mtu ambaye yuko katika hali kama hiyo ya Daudi, mtu ambaye anasema dunia imenigeuka, that I am alone in this whole world. The world has turned against me. Ni kama watu wote wanakuchukia. Unapogeuka na kuangalia kando na kando na kila mahali, unaona na unajihisi ndani yako hata hakuna mtu anakupenda, hata hakuna mtu anakujali. Nimetumwa na Jehova ninene na mtu kama wewe, nikwambie Jehova anakupenda, nikwambie Jehova anakujali, nikwambie hauko peke yako, kwa sababu pale kwenye pango, wakati Daudi alidhani ya kwamba amebaki peke yake, kumbe Mungu anayepigania wanyonge, kumbe Mungu anayetetea watu wake alikuwa anamtazama Daudi, alikuwa anayaona mateso, alikuwa ameyaona machozi, alikuwa amesikia kilio. Nimeona katika maandiko ambayo tumesoma, Mungu anainua watu wa kwenda kumsaidia Daudi. Oh, wakati amechoka, wakati amefika mwisho, wakati ameisha, kunao watu wanajitokeza, watu ambao hawajui, watu ambao hakuelewa Hata wako upande wake, watu ambao hata yeye mwenyewe hakujua wanaweza wakajitokeza kwa sababu ya kusimama naye. Maandiko inasema hawa watu wakakuja wakamtafuta mpaka mahali alikuwa amejificha. Walipofika mahali pale, Biblia inasema walikuwa wamekuja na chakula na wakawa wamekuja na silaha zao, wamekuja na mikuki, wamekuja na mishale na wako na ujuzi. It was a highly trained army. Wamemtafuta Daudi, wamempata pale kwenye pango. Daudi akashtuka, akafikiria ni watu wa Sauli amewatuma kumuua. Wakamwambia, usiogope Daudi, we are here to fight your battles. Tumekuja kupigana vita vyako. Kuanzia leo hautapigana. We are taking over your battles. We are taking over your worries. We are taking over your fears. We are here to fight that which has been fighting you. Maandiko inasema walikuwa na ujuzi wa kupigania mkono wa kuume na hata wa kupigania the left hand, yani wako na ujuzi wa kurusha mawe hata na mkono wa left, wako na ujuzi wa kurusha mikuki hata na mkono wa left. Inamaanisha all directions, hawa watu wako tayari kupigana. Si uniruhusu nikutabirie wewe mtu unayesikiliza ndani ya nyumba hii, inawezekana vita zimetokea kona zote, left, right and center, kila mahali ni vita. Hata mahali ulienda ukafikiria utapata pumziko, hata hapo ukapata umeinukiwa, nyumbani umeinukiwa, kazini umeinukiwa, kila kona umeinukiwa. Mtu kunaongea na mtu ambaye amefanya vita mpaka wakati umefika amechoka. Kuna mtu ako karibu kukatia tamaa, anasema hawezi endelea tena. Amenituma Mungu to address the fighters. Amenituma Mungu kunena na watu ambao wanafuatwa na majeshi ya kuangamiza, wanafuatwa na hali za kuwamaliza. Anasema hivi Bwana ya kwamba ameinua watu watakaokuja kukusaidia. Anasema hivi Bwana ameinua army ambayo inakuja kuchukua vita vyako. You will no longer need to fight. Inasema zile vita umeinuliwa kwa boma yako, inasema zile vita umeinuliwa kwa ndoa yako, inasema zile vita umeinuliwa mahali unaishi, inasema zile vita umeinuliwa kwa mwili wako, inasema zile vita ambazo umeinuliwa kwa huduma, zile vita ambazo umekuwa ukipigana na watu wanaojulikana na hata wasiojulikana. There is an army from above. Kunalo jeshi la mbinguni, jeshi ambalo haulijui. Kunao watu usiowajua wanatumwa na Jehova. They are receiving instruction from the throne room of heaven. Wanakuja kukupigania. My daughter and my son, kuna vita vyako vinachukuliwa kama vile vita vya Daudi iliweza kuchukuliwa. Si Bwana anakupigania, si Bwana anakupigania. Inasema si Bwana anakupigania, inasema unapiganiwa. Wamepanga kukuua, lakini anasema Bwana hawatakuua. Inasema hawatakuua. Wamepanga ufutwe kazi, inasema hautafutwa kazi, kwa sababu kuna malaika, majeshi ya malaika wa Mungu wametuma kukupigania, na upiganiwe na Bwana. May God fight your battles. May God send his army. I'm addressing people that are tired in the spirit. I'm addressing men and women that are exhausted in the spirit. The people in this house, others are watching me where they are. They are exhausted in the spirit. They are on the verge of giving up. Kuna watu wameachia ndoa zao, kuna watu wameachia famili zao, kuna watu wameachia kazi zao, wengine biashara imekataa, Nimetumwa nitabirie hiyo biashara, nimetumwa nitabirie kazi yako, nimetumwa nitabirie familia yako ambayo imegawanywa na shetani. Anasema hivi Bwana ya kwamba kunao watu au sio wajua wanakuja kukutafuta na kukupata, mtu wa Mungu. Kunao watu usiowajua wanatumwa kwa maisha yako, wanakuja kukusapota, wanakuja kusimama na wewe, wanakuja kukufuta machozi. Inawezekana umelia muda mrefu, inawezekana umekosa msaada kwa muda mrefu, lakini anasema Bwana, watu usiowajua wanaanza kutajiwa jina lako. Inasema jina lako litatajwa mahali kuna msaada wako. Nisikilize mtu wa Mungu, jina lako litatajwa kwa mtu aliye na msaada wako. Kuna watu wanashika the key to your next level. Kuna watu wamebeba solution ya shida yako, lakini shida ni kwamba hawajatajiwa jina lako. Si mchana wa leo malaika wa Bwana akaanze kuvuruga anga, malaika wa Mungu aanze kuvuruga anga, jina lako litajwe mahali inatakikana kutajwa. Inasema jina lako likatajiwe watu ambao ni wa kukusaidia, watakaoshika mkono wako na kukupeleka kwa your next level. Kama unaamini sema Jesus. Mefiboshethi ni mjukuu wa Sauli. Biblia inasema akawa ametolewa katika maeneo yake, amepelekwa kwa nyumba ya Makiri kule Lodebari, mtu aliyezaliwa katika ukoo wa kifalme, lakini akawa amekuwa displaced by the devil. I'm talking to men and women that have been displaced by the devil. Yani shetani alinyemelea akakuja akaingia kwa maisha yako na akakutoa kwa nafasi yako, akakutoa maeneo yako, akakurusha maeneo ambayo si yako. Hivi leo ninavyoongea, kuna watu maisha wanaishi sio maisha yao, wamebadilishiwa maisha. Lakini maandiko inasema wakati Mefiboshethi alikuwa yuko kule, hata amezoea maisha ya kuwa hasola kule Lodebari, jina lake likatajwa mbele za mfalme. Wakati mfalme alikuwa anatafuta mtu wa kusaidia, alikuwa anatafuta mtu wa kuonyesha wema. Kulikuwa mtu ambaye Mungu aliposition mbele ya mfalme ataje jina la Mefiboshethi. Sijui ni Mefiboshethi yupi ambaye ninaongea juu yake. Mchana wa leo hata Mefiboshethi hakujua amebadilishiwa maisha, alikuwa amezoeana na hali. Sijui ni wangapi kwa nyumba hii ambao wamezoeana na maisha ile ambayo wanaishi, wamezoeana na vitu zile zinafanyika kwa maisha yao. Ninanenea Mefiboshethi aliye ndani ya nyumba hii, na jina lako litajwe mbele za mfalme. Si Mungu wa position mtu mahali msaada wako uko, si Mungu wa position mtu mahali utasaidika, akataje jina lako mahali kazi yako iko, akataje jina lako mahali financier wako yuko, akataje jina lako mahali mentor wako yupo, utafutwe mahali uko. May the Spirit of God seek you wherever you are. Mahali shetani alikutupa, mahali shetani alikupeleka, nasema Roho wa Bwana aanze kufanya msako, akutafute in the spirit. Oh my God, akutafute in the spirit, na ukaanze kupelekwa, ukaanze kupelekwa, mtu wa Mungu, mahali unastahili kukua, where your helper will be present, where your helper will be found. Inasema, may your help locate you, may your help locate you, may your help locate you, may your help locate you. In the name of Jesus Christ. Rabashakataba. Wakachukua vita vya Daudi, wakaanza kumpigania. Daudi akapata pumziko kuanzia siku hiyo. Biblia imesema katika mstari wa 21, katika mstari wa 21 Biblia imesema hivi, and they helped David Against the band of the rovers. For they were all mighty men of valor and were captains in the host. And they helped David. I don't know if they